Pia nukta ya nane ya ndoto ya kuota kichwa usingizini, tunasema rasu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kaona kichwa chake kimekuwa kama kichwa cha mbwa au kimekuwa kama kichwa cha punda au kimekuwa kama kichwa cha farasi au kama kimekuwa sawa na kichwa cha mnyama mwingine, basi ndoto inakujulisha ya kwamba matatizo, tabu, shida, mitihani mizito inakusogelea. Hiyo ndiyo maana na fasiri ya nukta hiyo ya nane ya ndoto ya kuota kichwa usingizini, tunasema rasu fil manami. Nukta ya tisa ya ndoto ya kuota kichwa usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kichwa chake ni kichwa cha tembo, kichwa cha simba, kichwa cha chui au mbwa mwitu, basi ndoto hiyo inamjulisha kwamba utaanzisha jambo kubwa sana lenye